Malengo yetu yameweza kutimia kwa sababu kila mtu ameweza kuwajibika katika malengo ambayo tumepewa na kuhakikisha kwamba kila mtu anafikisha katika ufanisi ile ambao umeelekewa. Lengo lilikuwa ni kufika fainali. Kuchukua kombe inakuja ni option ya pili, kwa sababu target kubwa ilikuwa kutoka kwenye quarter final kwenda kwenye semi final. Baada ya kwenda kwenye semi final tumeona kumbe ni kitu kinawezekana. Kwa hiyo baada ya kuona inawezekana, sasa tumefika fainali. Kwa hiyo maana yake tumefikia malengo yetu. Sasa lengo lililobaki halijaisha. Kwa hiyo maana yake sasa kwenda kuchukua kombe. Wachezaji wanatimiza yale tunaowaelekeza. Tukifanya commitment ya discipline wise, kila kitu kinafanyika. Tukiwaambia program inavyotakiwa kufanya, kila kitu kinafanyika. Maelekezo tunaowapa yote wanatusikiliza na sisi tunasikilizana. Mwisho wa siku commanding officer nikisema, wanasikia kile ambacho nimekiamua. At the end of the day tumepata matokeo. Lazima tuwashukuru washabiki wetu. Ukiacha wa South Africa, kuna watu wamesafiri kutoka Tanzania, kuna watu wamesafiri kutoka nchi jirani kuhakikisha kwamba wanatupa kile kitu ambacho tunakitaka. Walikuwa ni watu wa 12. Kweli nisiwe mchoyo wa fadhila. Nawapa pongezi sana na Mwenyezi Mungu awajalie kuhakikisha kwamba tunaenda kuitikisa Morocco.